Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza kuwapa donge nono la milioni 700 timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kama sehemu ya pongezi baada ya timu hiyo kufuzu michuano ya mataifa barani Afrika AFCON 2025 ambayo itafanyika nchini Morocco. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa pongezi hizo kufuatia ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Guinea, mchezo ambao Taifa Stars waliwakaribisha Guinea kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, na bao la timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars limefungwa na Simon Msuva dakika ya 61 ya mchezo huo na kuisababisha Tanzania kufikisha pointi 10 baada ya ushindi huo, ikisimama katika nafasi ya pili na kufanikiwa moja kwa moja kufuzu katika michuano ya mataifa barani Afrika AFCON, nyuma ya vigogo DR Congo ambao wanashika nafasi ya kwanza wakiwa na pointi zao 12. Kufuatia ushindi huo sasa, na moja kwa moja timu ya taifa ya Tanzania inafuzu michuano ya mataifa barani Afrika AFCON ambayo itafanyika mapema mwaka 2025 kule nchini Morocco. Hii ni mara ya 4 ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kufuzu katika michuano hiyo. Mara ya kwanza mwaka 1980, mwaka 2019 mara ya pili, na mara ya tatu mwaka 2023, michuano ambayo ilifanyika kule Ivory Coast. Na 2025 inakuwa ni mara ya 4 kwa Taifa Stars kushiriki katika michuano hiyo. Na baada ya timu ya taifa ya Tanzania kufuzu katika michuano hiyo mikubwa barani Afrika, ni kutajie listi ya timu mbalimbali ambazo tayari na zenyewe zimeshajikatia tiketi ya kushiriki michuano hiyo. Morocco ambaye ndo waandaaji wa michuano hiyo tayari wameshafuzu, Burkina Faso pia wamefuzu, Kameruni, Algeria, DR Congo, Senegal, Misri, Angola, Equatorial Guinea, Ivory Coast, Gabon, Uganda, Afrika Kusini, Tunisia, Nigeria, Zimbabwe, Zambia, Mali, Comoros, Sudani, Benini, Tanzania, Botswana pamoja na Msumbiji. Haya ni mataifa ambayo yatashiriki michuano hiyo. Lakini kutoka Afrika Mashariki, Tanzania na Uganda zitaiwakilisha Jumuiya ya Afrika Mashariki katika michuano hiyo. Lakini vile vile Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika pongezi aliyoitoa shilingi milioni 700 kwenda kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars baada ya kufuzu katika michuano hiyo, vile vile ametaka baada ya ushindi huu ambao umepokelewa kwa furaha na Watanzania wote kwa ujumla, ametaka timu ya taifa ya Tanzania ijikite sasa katika maandalizi mazuri zaidi kwa mashindano hayo ambayo yatafanyika mwakani. Rais Samia vile vile ametoa hongera kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, benchi la ufundi na Watanzania wote kuendelea kuipenda Tanzania na kuithamini na kuipa hamasa timu ya taifa. Sasa moja kwa moja Stars imeshajikatia tiketi hiyo ya kushiriki michuano ya Afrika AFCON Morocco mwaka 2025. Unadhani nini ambacho kinatakiwa kufanyika ili timu hiyo ikawe na ushiriki wa ushindani huko Morocco? Je, unadhani ni maandalizi ya namna gani ambayo yanahitajika katika kuhakikisha kwamba Stars inakwenda kuleta ushindani? Na unadhani benchi la ufundi ambalo liko chini ya kocha mkuu Hemedi Morocco linatakiwa kubadilisha au tuna imani na Hemedi Morocco? Niandikie maoni yako chini ya comment na mimi nitayapitia. Asante kwa kusubscribe channel hii. Asante kwa kuendelea kufuatilia channel hii kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali.